Mashuhuda wa tukio hili wanaelezea jinsi tukio hili lilivyotokea na mpaka walivyofanya maokozi.
Nilitoka kwenye fagio nilipofika nikawakuta wanadondokea kwenye kisima, ndio katikati ndio nikawakuta nikawatoamo sasa, ndio nikawaweka chini. Walikuwa kabisa wanaacha kuongea, niende sasa kuwaita wakina mama.
Sisi tulikuwa nyumbani, tukaacha watoto nyumbani wanacheza, tukaenda shambani kulima. Tulipoenda kulima sasa watoto wakatufuata, naona wakafuata hapo, wakaingia kisimani wakatumbukia. Akapika kijana akapita akawaokoa. Tulipotoka shambani tukakuta kameshaokoa, tukabeba maiti tukapeleka nyumbani.
EATV ilifika eneo la tukio na hapa baadhi ya wazazi wanaelezea walivyopokea taarifa za watoto wao kutumbukia kwenye kisima hiki.
Kwanza nilikuwa kazini jana, nikapigwa simu muda wa saa 12. Sasa nikapigwa simu, yani mtoto wako amefanyaje? Amedumbukia kwenye kisima. Sasa mimi nikarujaje? Sasa mtoto amedumbukia kwenye kisima, amedumbukiaje? Sasa sio yeye mwenyewe, ni wawili. Ni mtoto wako pamoja na mwijukuu wenu.
Mtoto wangu amefariki. Mama yake alikuwa amekuja huku kwa ajili ya kwenye kilio cha mama yake mkubwa alikuwa amefariki.
Baadhi ya viongozi wa mtaa huu wamekiri kutokea kwa tukio hili ambalo limetokea jana majira ya jioni.
Kuhusiana na madimbwi pamoja na visima vyote ambavyo viko wazi au mashimo yote yaliyoko wazi, kuhakikisha kwamba yamefunikwa kwa namna moja au nyingine kulingana na uwezo wao. Labda wengine wana uwezo wa kufunika kwa mabanzi au kwa mabati au kuyasakafia kabisa. Kwa sisi jukumu letu ni kuwahamasisha na kuwapa elimu, kwa sababu yanaleta matukio mengi sana. Watoto wengi wanazama, na si watoto, hata watu wazima. Kwa sisi jukumu letu ni kutoa elimu na kuhamasisha kuhakikisha mashimo yote yamefukiwa na kuwa salama.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilifika katika eneo hili na hapa wanawaasa wananchi ambao wanaishi maeneo karibu na visima waweze kuchukua tahadhari ili kuweza kuepusha matukio ya ajali kama haya.
Tumeongea na serikali ya kijiji kwamba wajitahidi sana maeneo kama haya wawekee alama za tahadhari, kwamba ikitokea mtu anakuja anaona kabisa kwamba hiyo sehemu ni hatarishi, na kama yapo namna hii yafukiwe, yasiwepo karibu na makazi, ili watoto au watu wazima wasiweze kupata ajali kama iliyotokea.
Kutoka hapa mtaa wa Nyantorotoro B, halmashauri ya mji Geita mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.